Ni katika kisa cha mgeni njoo mwenyeji apone, ambapo wanafunzi wa shule ya msingi ya Kitaa walinufaika na ufadhili wa sodo kutoka kwa shirika la Manee Kenya. Shirika hilo likiwapa wasichana hao mafunzo kuhusu hedhi na kuwasihi kuzingatia usafi kwa manufaa ya maisha yao ya usoni.
The reason that's why we're giving the health talk to girls is to bring up healthy children. Our topic today was on menstrual hygiene, and in girls, majority of girls, they just need to have this information so that as they grow, they will grow knowing that these things are natural and that they will be confident about growing as a girl.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Thomas Mutunga akiwashukuru walioandaa hafla hiyo, akisema kuwa wengi wamenufaika na msaada huo wa sodo.
We appreciate so much and we encourage other partners to the school, NGOs, to come and assist because education can only succeed if all stakeholders work together.
Ufadhili huo aidha haukukomea kwa sodo pekee, wanafunzi hao wakinufaika na miti iliyofadhiliwa na shirika la Rotary na shirika la Paul Mue.
Today, in partnership with Paul Mue Foundation and Rotary Club, we are here to encourage the students, the kids at AIC Kwa Kitaa, the importance of planting trees. We want to nurture them at younger age, the importance of planting trees, the importance of nurturing trees.
Wanafunzi hao wakipanda miti ili kusaidia mikakati ya serikali ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa, miti ambazo wanafunzi hao watatunza ili kuhakikisha zinakuwa.
Ile miti ambayo tumedonate siku ya leo, hao watoto ambao ni watoto wa grade 4 and grade 5 wata adopt hiyo miti and they've pledged to nurture them. Wakati watamaliza masomo yao hapa ya primary school na kujiunga kwa masomo ya juu ya shule ya upili, hiyo miti itakuwa imeanza kuzaa matunda na the whole school will be enjoying the fruits.
Shughuli hii ya upanzi wa miti ikifanyika wakati ambao wanafunzi wanaotumia mtaala wa CBC wakihitajika kujihusisha na upanzi wa miti na utunzaji wa mazingira.
This is part of the CBC, competency-based curriculum. Actually, there is a sub-strand, I think in grade 5, called taking care of fruit tree seedlings. So it's going to help them in their learning.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo aidha akikiri kuwa shule hiyo imekumbwa na changamoto ya uwanja wa shule, akisema kuwa wanafunzi hulazimika kuchezea barabarani, jambo ambalo linahatarisha maisha yao.
We don't have adequate playing field and room for expansion. We also need to fence our school and erect a school gate.
Wanafunzi hao aidha wakitakiwa kutia bidii katika masomo yao na pia kupewa motisha hitajika ya kuwasaidia kutunza mazingira. Dennis Mwendwa, Undugu TV.